Sawa, ni sawa, inaeleweka labda uje. Anyway, kitu nataka tu differentiate ni this demonstration si about opposition, si about kina Gachagua, si about ati kina Raila, no. Hii demonstration ni different from hiyo maandamano ya kina Raila. Hiyo ni different. Maandamano yetu is another struggle. So Gachagua and the likes wana take advantage of the maandamano, wana infiltrate na wanasema ati maandamano ni yao, but hiyo si reason yenye tuko ati tumeenda kwa sio ati juu Gachagua amepeana orders ama Uhuru ama no, no. Us tumeenda ku show our frustration kwa government. Hiyo ingine ni ingine, juu hatuwezi sema ati sasa ati nani Gachagua tukimweka in power ati is better than Ruto. No, hiyo ni kujidanganya. It's just another politician, the same as Ruto. So tunataka tu differentiate maandamano ya Gen Zs na maandamano ya kina Gachagua. Those are two different maandamanos na ile ya kina Raila. Another point, ukiangalia across the country, the maandamano is very successful. Juu Ruto penye yako sahii is very frustrated. Anashindwa sasa how will I control these people? And that was the message that tulikuwa tuna send. Huyu jamaa kichwa yake ianze kuthink, unaona? Aanze thinking, why are these people on the street? What can I do? Hiyo ni kazi yake as a president. How can I make these people happy? Hiyo ni part ya kazi yake. So kea ni bahati mbaya, wenye waliibiwa poleni, hakuna venye tutasaidia. Wenye walipass by the wenye walienda, they are so me, lakini sasa we have to understand that all these things tunaleta blame kwa Ruto. Yeye ndio instigator, yeye ndio the reason we are in the street because of Ruto. So hii frustration tunamuaimia yeye. Why is our property being looted, Mr. President? Why our youths being unalived, Mr. President? Sasa hizi frustration yote we have to aim at the president because we are on the street because of him. Sisi si mafala tunaenda kwa street tu bure, no. We are in the street because of him, because of his poor governance. Na hakuna kitu amefanya. We were there last year, akaona ni kama ni jokes. Unaona? Hakuchukulia kitu ni serious, hakuna new recruitment, hajaandika watu kazi. So if we continue ku behave this way, tutaendelea tu kuenda nini kwa street until aamue wenyewe. I have to address this big elephant in the room, which are the Gen Zs na vijana. What are they wanting? What is their problem? Ni nini nitafanya? So maandamano ya leo was very successful. Mimi sina shida. And any casualties na nini nimeshasema, we have to direct to the president. Anyway, nitaongea baadaye.
Thank you, Kev. Thank you, Kev. Appreciate your submission. Next, One Boy, have you got a question?
Yeah, nilikuwa nataka niulize Koech juu hii maandamano tulikuwa nao ni ya kukumbuka wale watu we lost last year. Na since last year rais wetu na vile vijana walifanya jambo ambalo kwa sababu ilikuwa ya kwanza na ikaweka historia ya kwanza, vile waliingia parliament na wakafanya mambo hayajawahi onekana. It was seen, ulimwengu uliona, na the president hakukaa ajue atasolve aje hii kitu, na wamekuwa wakiongea wakisema tarehe 25 leo kutakuwa na maandamano na njakaa. Next year wenye tutakuwa tunakumbuka ni hao tumepoteza leo ama ni wale tulipoteza last year but one. Next year tukifika mwezi wa sita kama leo date 25 tutakumbuka kina nani?
I think your question inauliza what is our end goal ndio tutoke kwa street.
Sure.
I think nime illustrate your point. Our end goal ni kuwa tunataka vitu ibadilike. We want change, unaona? We want people to, we want jobs. Tunataka Kenya tuone ikibadilika. Na ni hesabu ni rahisi. Kama watu wanaandamana ni 10,000, just simple maths. Ukitoa 7,000 wapee kazi, wewe umepunguza kazi hapo.
Ukitoa another next year tu, lakini sasa the more anaendelea kudelay, the more people are graduating from high school, nini, campuses, colleges, tunakuja tuna join. So the only way for the president is to solve the issue. These stories za jaba atuambie venye atasolve na people are, as a president you are elected kufanya kazi, hauko kwa kiti ati kucheka na sisi, no. Kama kazi imekushinda, you just tell us as Kenyans will resign, na tutakuheshimu juu ume resign. Lakini so long as bado unaendelea kukaa kwa kiti, lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi. There's no other way, you have to do your work. Hope nimejibu ki vina Van Boy.
Yeah, I've got you.
Right. I'm glad you did. Okay, Mapanga.
Mindosi, Mindosi, I'm here.
Thank you, Mapangale. You're next. You're next.
Please.
Okay, go. Go for it, go for it, go for it, sir.
Unani drop na hata sija nini. Hi, man. Thank you so much, Madam Chair.
I wasn't, nilikuwa nauliza tu.
Thank you so much, Madam Chair, for this opportunity. Nitoe submission yangu kidogo tu. Yes, we have a country na tunajua sasa hivi vitu zinaendelea. We know very well what's going on. Watu wanajaribu kuexercise rights zao ambayo ni sawa, iko kwa Article 1 of our Constitution. Inasema kila mwananchi, I mean, it says all sovereign power belongs to the people and shall be exercised only in accordance with the Constitution. Only in accordance with the Constitution. So the main word hapo ni only. To protect the citizens of our country. The moment anasikia ana feel like his life is not safe, like anakuwa attacked na hizi vitu zote, mawe, whatever, he has the right to protect himself as well. Sasa hapa tunakuja eti ile kitu kidogo eti polisi. Sasa sisi tunaenda like we are provoking the police. Na hii base ya maandamano ilikuwa ni anniversary commemoration.
Naweza kuuliza kitu before uendelee pia?
Hata hatujui kwa nini tunaita maandamano.
Mapangale,
We should not call this maandamano.
Mapangale, Mapangale, can I ask you a question?
Hii si maandamano, hatufai kuita hii kitu maandamano. Kama ni kuenda kuweka flower pale, tuna commemorate, tunamaliza 1 or 2 hours pale, tunarudi makwetu, tunaendelea na shughuli zetu. Sasa hapa tuko na watu eti wanataka kwenda kuoccupy State House,
Can I ask him a question?
eti wanataka kwenda kuoccupy.
Kidogo, Mapangale, Mapangale, kidogo tu, kidogo tu. I think you are being disingenuous because tuliona a hawker alikuwa very akwa na kitu yenye alikuwa naye ni mask, and that's the government you want us to trust, wenye they are sending thugs and criminals and murderers kusimamisha maandamano. Don't you see that side?
Eh, bwana, what I can tell you, there is two ways zenye unaweza exercise your sovereign power. Is either directly or through your democratically elected representatives. Mbona tuliwaelect hawa mabunge waende pale? Si tuliwaelect waende watu represent? Kazi yao sasa tutawanyang'anya kazi yao, eti sasa tumechukua sheria mikononi mwetu, eti sisi ndio sasa tunataka change.
Na tuko na representative tulishawapeleka pale. Mbona tusiwatumie wale representatives wetu? Nini mbaya na Wakenya? Hmm? Alafu kitu wote ikitokezea
Bwana Mapanga le, wacha kujifanya ni kama uko Uganda. Be in touch with reality, my brother. Brother yangu amekuuliza hapa juu, ule mwenye alikuwa kitu alikuwa akiuza mask alifanya nini?
Eti alifanya nini?
Okay, Mapanga, leo acha nikuongezee swali alafu jibu zote pamoja. My brother, unajua sometimes wacha kutubeba ujinga hapa, kwa sababu unasema ati people wenye wanarusha mawe should be prosecuted, sijui what they are doing. Nyinyi ndio hii nini ya nyinyi ndio mlianzisha, and you have been doing this for the past 20 years, my brother.
Kumbe gunia Gaucho.
You deserved to be prosecuted. Unajua wewe kuja hapo kwanza kutubeba ujinga, hata sasa hivi umeanza kujisema tu kutuambia sijui venye sijui government inafanya hivi. But hii ni this is your art. This is what you have been doing. This is your perfection. People have learned from you.
Wacha hate, wacha hatred, lawyer boy, lawyer elder. Hatred.
Kumbe ni Goon naye tuwezi kuongea juu ya goon.
Wachana na hatred. Tafadhali.
Kumbe kama ni goon hatuwezi, wewe tafuta Gaucho.
Usikuje hapa kuanza kuniita
Unaona vizuri sana.
Order, order, order.
Can I finish my submission, Madam Chair?
Luhya Elder, let him finish. Wacha amalize. Wacha amalize tafadhali. Yeah, please, please do. Please do. Continue.
Sawa. Thank you.
Mapanga, maliza.
Wacha nimalize. The truth. The truth shall always, always remain the truth. So, hii anger or the hate yenye watu wanatuletea haifai, tafadhali. Ni nyinyi wenyewe mlituletea president, mlimvote in mpaka wakati wa campaign mlikuwa mna paint mapunda rangi ya manjano mkiandika UDA. Hiyo iko kwa record. Alafu saa hii mnakuja eti serikali ni mbaya, hata hajamaliza 2 years, sijui ni saa hii 2 years and a half ama sijui ni nini. Can you just wait? Ikifika 2027 you'll have the same right kumtoa venye mlimweka. Kama kumtoa this time mnataka atoke, tufuate the right channel ya the House of Representative, kwa hiyo ni bunge, wapitishe hiyo mswada iende kwa Senate, Senate wa do the same, atakuwa ametoka kirahisi. Mbona tujisumbue na hii maandamano? Maandamano inatusaidia na nini? Haijai kutusaidia, haijai saidia chochote, eh? Tunasemanga plan A fail, mkuwe na plan B. So nyinyi plan A mmekuwa na plan A, plan A imekuwa ikifail all this time. Mbona musiende plan B? Hmm? Make use of this house of nini mtu muliwa elect. You make use of the elected representatives. Wache wafanye kazi yao venye tuliwa elect. Thank you, Madam Chair.
Thank you, Mapangale. Who wants to go next? Now you can, if you want to rebuttal, go for it. Anybody?
You know, there are some people, Chair, who are so out of touch with reality. And it is very sad. Very, very sad. I thought Mapangale was a man of substance, but unfortunately, you've proved me otherwise. Guys, let us stick to the national issues that are there. Currently, we still have friends and comrades who are being abducted. As we speak, we have friends who are being abducted. Today, how many people have lost their lives? How many Kenyans have lost their lives?
So our agenda is not Raila, our agenda is not Gaucho, issues of national importance that we need to discuss. And what we are saying is this: Amnesty International and the humanitarian civil groups and civil society of Kenya, we need to come together because, guys, where we have reached, we have reached a level of lawlessness.
MC, MC, just give me a minute. I have about 15 minutes.
Because when we have the police taking matters into their own hands, yeah.
MC, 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 just give me a minute. I have a number of people kwa guests, they want to come up. None of them is tapping. So let me just remind you, if you're new here, if you want a seat, you need to tap the screen. If you're not tapping the screen, I can't give you a seat. Just that. So you guys are complaining that my panelists, they've taken much time. I need to bring other people. I can't bring you up if you're not tapping. If you're tapping, I'll give you a seat. Thank you. Sorry, MC, carry on. Are you done, MC? I'm sorry, I had to interject.
No, it's okay, chair lady.
Yeah, carry on.
It's okay. It's in order.
Carry on.
So guys, let us not be swayed because we already know that government bloggers are here to infiltrate our social media space. Why were the national TV stations in Kenya being silenced? So guys, whoever is not in touch with the reality, please we ama uende Uganda. Sisi watetezi na wakombozi wa nchi tutaokoa hii nchi, na tunasema hivi, hatuwezi kusimama tukiona maovu yakitawala. Bado nasema guys, Moi amefufuka, lazima tukae rada. Thank you so much, Chairman.
Thank you, MC. Anybody else wants to say anything? Anybody else? Kev, have you got anything to say? Luya boy, anything to say? Shahidi, can you hear me? Shahidi,
Yeah, I can hear you. It's actually unfortunate that yes, I can hear you.
can you hear me?
It's actually unfortunate that remove all these guys, wengine waingie.
Okay.
I can't. You need to tap the screen. If you're not tapping the screen, maze hakuna kiti ati nitakupatia. And those who can send me a heart me please, so that you join my team. Other than that, it's actually unfortunate that in Nakuru, Form 4 student was just died kwa maandamano. The Kenya National Commission on Human Rights, they're saying eight people have been shot, have died kwa maandamano, shot dead in Makueni, Machakos, Nakuru, and Nairobi. We have people who have died. So we are having these memorial protests to remember our fallen heroes, those people who died during the anti-finance bill 2024. And it's really unfortunate. I've actually just going. I've been going through news and different media stations to see what is going on. It's really unfortunate that yes, we the Kenya National, is it KC what? You know, K, oh my God, the KNCH, Kenya National Commission on Human Rights, has said that eight people, the among them is a Form 4 student in Nakuru who lost his life kwa maandamano. It's really unfortunate. A lot of looting, yes, we cannot overlook that. A lot of looting, and it's actually maandamano. If at all haijafanywa na hao Gen Zs, then imefanywa na some people who infiltrated the protests.
In Kakamega County, over 40 people, over 50 actually, have been arrested kwa maandamano for looting and vandalizing some of the vehicles and all that. So over 50 of them, and probably in other towns there are a number of them. It's really, really, really unfortunate that we have such incidents that are happening. I'll be playing some of the clips as we go, as we continue with the conversation. But for me, I can say it is really unfortunate. Let me play this clip. If you don't mind, if you allow me, guys, let me play here Kenya National Commission on Human Rights that they have just tabulated 8 people wamefariki katika maandamano ya leo. It's really unfortunate. It's something that we didn't want. It's something that we, you remember when we were here on the panel, we say that we don't want something of the sort to happen, but it is really, really unfortunate that it's happening. So let me play this clip if you guys allow me.
Ya kuwa nasi. Kuna taarifa hivi punde zaidi kutoka swala zima la uhuru wa wanahabari na kushtumu hatua ya mamlaka ya CA ya kuzima mawimbi ya vituo vya televisheni na kuamrisha kwamba matangazo ya mubashara yaendelee, yasitishwe, yasiendelee kutolewa. Usisahau kwamba mahakama imesitisha amri hiyo na kusema kwamba vyombo vya habari viruhusiwe kuendelea kupeperusha matangazo yao na mawimbi yaliyozimwa yarejeshwe. Ni taarifa kutoka kwa tume ya KNCHR kuhusu yaliyojiri hii leo. Tuendelee mbele ambapo
So 8 people have been clips as we continue, guys. It's really hard. It's heavy.
Go for it.
Mi kitu nataka kusema tu kidogo tu, lazima tujue hizi vitu zote tunafanya ziko na aftermath na ziko na repercussions na ziko na side effects. Kenya sahii imekuwa categorized kama nchi yenye haina amani, na sisi tuko hapa eti tunashangilia eti maandamano, sijui tumeenda maandamano, sijui imekuwa successful, sijui tumechoma nini, sijui tumerusha mawe, sijui tumepigana na polisi, and yet hatujui the aftermath, hatujui the repercussion yenye hizi vitu zote zinaleta. Tukiangalia vizuri sana, zile nchi zimekuwa categorized haziko peaceful, zinakuwa na maadhara mingi sana, zinawekewa zile restriction na like we know kuna sahii nchi zimekuwa banned. Ukiwa kwa one of the countries you cannot get visa, tuseme kwenda US or any other, or anywhere else. So tukifanya hizi vitu lazima tuzingatie hizi repercussions. Kenya imebaki tu kidogo tu kidogo tu, na itakuwa kwa hiyo list, itakuwa banned,
Mapangale,
itakuwa banned. Na hiyo ni kitu nakwambia tu, I'm just saying.
Tusizingatie sana visa ya kwenda Ulaya ama majuu. The solution ni kunini kazi Kenya. Hapo ndio kuna shida. Create job opportunities in the country. Unaona?
Sasa uta create aje job opportunity na unaenda one step ahead na unarudishwa 30 steps behind?
Juu if my country if my country kuna job, kama country yangu iko na kazi, sidhani nitaenda majuu because si wengi wetu tunaenda majuu juu ya lack of opportunity in their country. That is the reason. Si tunaenda tunapenda, no. So if you create jobs in solution ya Ruto, I create jobs in the country, atakuwa amesolve issue. And also people are demonstrating kwa sababu ya frustration, unaona? Si ati sasa kila mtu, si ati sasa we are revolting or ati sasa ati kuna no.
It is the frustration that tunaona ni kama our government is not hearing our plea. It has been one year, no changes, same old stories. Oh, ndafanya, ndapanga, no changes. So hatuwezi nyamaza. Mi najua Mapangale, probably you are successful, labda uko na kazi yako, familia yako inaishi poa, good for you, mi sina shida na wewe. But sasa look at the millions of Kenyans, the jobless youths hao wenye wako kwa street, unaona? Hao sasa ndio they are fighting for their rights, unaona? Hata hao wanataka a better life. When you're dealing with a very very rogue government yenye tunaona tu wanaangusha vijana hata hatuelewi, unaona? Kuna watu wamekufa hata it makes sense, unaona? Na tumeona. So we are dealing with a rogue government. Hatuwezi sema tunalaumu protesters, no. It is the government that we have to blame.
Saying that vijana hawakustahili. You are against the memorial protest today?
I'm not against anything, Madam Chair. What I'm trying to say, the manner that this memorial, whatever, was conducted. They say it was peaceful and yet it was not peaceful. Tumeona mawe zikirushwa na kadhalika. Alafu na force mnataka muingie, eti mnataka kwenda kuoccupy sijui State House, sijui Parliament.
So the form 4 boy, the form 4 student who was shot dead in Nakuru, alikuwa anaingia State House.
Hiyo
And those people who are unallowed,
Ona, kuna line kama unajua polisi, kama unajua polisi kuna ile nini, kuna ile yellow line wanawekanga hapo, ufai kucross your line.
were they going to State House?
So the moment umecross your line,
Hizi ni government, hizi ni public offices bwana. Wewe unaongea ukiwa wapi? Unajua wewe una agenda.
Mapangale,
These are public offices.
sina agenda, sina agenda mimi na nini tu, natoa tu ile maoni yangu tafadhali. Najua sina agenda.
Mapangale He's a goon.
Why are you saying?
Yes, lawyer said it, guys.
I know
Lawyer said that he knows him. And I trust lawyer.
Okay, if you are saying and you trust Luya, I don't trust anybody here.
Let him prove otherwise.
So basically, whoever is here, the panelists, they are Kenyans who are here to discuss issues that affect our
Na ni shahidi to ask Mapangale one thing.
Please.
He says that
But ask him as I can remember our brothers and sisters who have left. I don't know if we have sisters among the eight of them. The Kenya Commission on Human Rights, they have just said that eight people have lost their lives kwa maandamano, and we are hoping that even the 400, over 400 who are in hospital will be okay, and we are not going to lose any more lives. So let's just take a moment of silence and for the fallen souls today. Discussion, but please let's be respectful on the panel, because as it is right now, there is a lot of heat in the country. We don't want more online, please. We don't want more heat online. One thing that I'm just hoping, as much as you guys, I know you support different affiliations or parties or coalitions, that is not our business here. And on this panel, we are not giving anybody an opportunity to go ahead and sell manifesto za mdosi wake mwenye amemtuma. We are here as Kenyans to discuss issues that are affecting us as Kenyans and how we can forge a way forward in terms of what kind of solutions are we supposed to be having, what kind of conversations that we need to be having with our brothers and sisters so that we can have that better country that we so wish to have.
Being patriotic doesn't mean you need to be a sycophant. Being a patriotic citizen, it doesn't mean that you need to be supporting someone else who gives you money to be able to say something. You need to be so independent and love your country. And loving your country means that you really want to do something that you'll be proud of. That even if you are outside the country, you'll be proud to be called a Kenyan. That is what we really want. We don't want to be sycophants. In fact, when even you get out of the country, many a times when I'm out of the country, even people don't know who is who, even people don't know your governor, people don't know who is, like you say, oh, which one? You know, people even don't know when you're out of the country. So sometimes for you to be a patriotic citizen, be you and love your country. Let's try to make these steps ahead, having the country that we so wish to. I swear I feel so bad. Well, you remember, guys, when we were here on the panel yesterday, I was just saying, like, I'm just hoping that there will be no more bloodshed. And here we are. Sorry, guys, carry on. Who wants a mic?
I will speak, Madam Chair.
Please do.
Ni ukweli hatutaki any bloodshed, na hizo zenye zime happen ni very unfortunate, hatutaki, inauma sana. Maybe ilimkuta yeye, maybe hakuwa kwa maandamano ama vitu zote hizo. Imekuwa ikihappen innocent, yeye anaenda tu, I mean yeye ako tu shughuli zake, na ni kitu imekuwa ikihappen, au wenye hawana nini, hawana idea, wao wanaenda tu wanafanya biashara zao. Hizo ndio vitu nawapatanga. It's quite unfortunate na tunawaombea. That's why tumechukua minute of silence. Hatutaki vitu kama hizo zi happen Kenya. So tuseme tena eti next year tena tuko na memorial eti ya 2025 Gen Z, tena the same thing iende tena 2027, another memorial, the same thing. Sasa hii nini hii itaenda mpaka lini eh? Mbona tusitafute ile solution eh? Huku Kenya jina yake imekuwa mbaya sana. International communities, they regard Kenya kama state yenye haiko stable and they will never come to invest in Kenya.
Mapanga le.
Mtu mwenye anataka kuinvest Kenya sahii hawezi kuja kwa sababu za hizi vitu.
Mapanga le. Wacha nikuinterject kidogo. Memorial ya 2028 itakuwa peaceful, my itakuwa very
Uko na kitu huko sasa.
memorial. Tukimake memorial 2028 tutawaalika, mtaona kutakuwa na very it will be, hata tutaalika pastor kwa sababu huyu mtu na nyinyi na huyo mzee wenu tutakuwa tumeondoa hiyo watu yote tumepeleka nyumbani. So tutakuwa tunafanya hiyo kitu in a very peaceful manner yenye hakutakuwa na police. Polisi watakuwa hapo ku offer security, si kufunga barabara na kufanya nini na kuogopa mtu mmoja atatolewa State House. Anyway, sisi hatutaki kutoa mtu State House. Sisi chenye tunataka ni haki tu. 20 next year itakuwa, wacha nikwambie for your information, 2026 itakuwa, 2027 tukikaribia uchaguzi itakuwa, then 2028 itakuwa, lakini itakuwa in a different manner, kwa sababu unaona coming events cast their shadows before. Na unaona saa hii chenye kina happen hii, unaona hiyo mbio, unaona hiyo nguvu yenye tunatumia hiyo ni a quarter tu, ni a quarter ya nguvu tutatumia 2027. Mtu kama atajiapisha, atatuibia kura alafu akae hapo. Sasa hiyo ndio sasa atajua. Hii tu hii ni kakionjo tu, ndio tumeanza tu.
Then ona lawyer, oh, lawyer,
Na nguvu tunaguza tunaguza guza, lakini akijiapisha
Ambia huyu Mapanga Lee asikie hiyo maneno.
ndio sasa
kuna
Huyu Mapanga Lee Sikie.
2027 Akishajiapisha ndio mtatupata vizuri, ndio
Can I speak?
Kuna kitu, can I interject please?
atatupata vizuri. Kama
Kuna kitu inaitwanga gentleman agreement.
You know, you guys, I don't understand.
Tayari tulisha agree.
Luya and Mapangale, I don't know why you guys are busy talking about politics. I don't understand what is going on with you. Because again,
Okay, please can I speak?
pesa. Because yeye ni baba wa maandamano.
Stop talking about politics and your people mean like literally, Luya, this is not about politics.
Eh? Wa maandamano anakuja kutuadvise hapa tuandamane vizuri.
It is not about kujipiga kifua that this is what we are going to do.
Madam Chair, nipee nafasi tafadhali niongee kiasi.
It is about the lives that have been lost. It is about what is going on now. You guys, can't you guys get it?
Na nimwambie hakuna mtu atakufa.
Can't you get it that we have people who have died today? What is wrong with you? They're not cuckoos or whatever. Is somebody who woke up in the morning, he was very okay. And this is someone's kid. This is someone's father. This is someone's whatever. And you guys are busy talking about politics and you're saying that this is in Kionjo. Are you guys for real?
Shahidi, take five, please. Take five. Let me take over, Shahidi. Shahidi, take five, please. Guys,
Mendusi.
let's just be sober here. You know, I think we're starting to lose direction. We're starting to kind of just ngoja ngoja kidogo tafadhali.
Can I speak please? Can I speak please?
Yes, you will speak, but just wait, please. Guys, let's just remind us. Let's just remind ourselves. You know, let's not be insensitive and just talk about Gachagua, the blood. This is not politics anymore. People have lost their lives. Kuna wazazi wamepoteza watoto yao. Wasichana, I don't know if there's any female that lost, but just let's try and stay focused. You know, thank you. Mugambi, you wanted to say something?
Yeah. Habari yenu? First is my sincere condolences to the families na wale watu wameweza kuumia, quick recovery.
Uko poa?
It is so sad kuona tuna lose 8 lives in a day peacefully. Watu maybe hawakuwa harmed, a student na wengine walikuwa wanataka kutetea haki yao. Imefika pahali tunafaa tukae chini tujiulize, mpaka lini tutaendelea, vijana wataendelea kufa katika hii nchi yetu? Tunaumia, tunauliwa because we are fighting for our justice and fighting for good governance of this country. Tunahitaji hadi viongozi wenyewe wakae chini, cause ukiangalia maybe hakuna kiongozi atatoka kesho, tunaumia hapa hivi. Na tukisema hadi tunyamaze ama tuache demonstration, hatutakuwa tumesolve hii issue because police brutality inaendelea kuincrease each and every day. Ukiangalia kama leo jamaa ako na bendera kwa mkono but police wanaendelea kumchapa for real. Ni nini? Tunahitaji reform kwa hii police cause watu wanaumia bana. Hadi tukiatakiana hapa wenyewe kwa sababu ya politic eti na support you na support you, it will not solve this issue. Mwingine ataingia na atatumia wa police kuumiza watu. So what we want ni police reform, waache kuua watu ovyo ovyo. Kama mtu hayuko armed, mbona umuue? Wazazi wangapi leo wataenda kuzika watoto wao because kuna mtu anataka kutumia hiyo power kuonyesha that yeye ndio kusema ama. It is so painful. We are bleeding as a country and we need to reform. We need a better country, I think. Oh, sina mengi leo, acha tu brief na tuendelee kuwish wenye wameumia quick recovery.
Okay, Mugambi. Mendosi, can I speak?
Yeah, go for it, mate. Go for it.
Mendosi, can you hear me?
Yeah, I can hear you. I can hear you. Can you hear me?
Yeah.
Okay, yeah, go for it. We're listening. We are listening, public.
It's okay. Thanks so much, Mindosi and the host again for giving me another opportunity to speak. And of course, a great panel. It's been a great discussion since we joined. And the host, Pole sana, it's clear that you really feel for the souls that we've lost. And as a people, we should all be mourning with you and condoling with the families that have lost their loved ones. And mimi niseme tu kwa kifupi, because I had spoken earlier and I gave a lot of my submission. And as we keep having the discussion, a lot of things keep happening and we keep, I mean, things are evolving so quickly. So what has happened in Kenya, if you look at it closely, time has moved, but the institutions that we installed to govern us and run the affairs of the state have not changed. I didn't live to see the Moi days, but the people that lived in those days, they are saying in clear terms that it was not any different. This kind of abductions, extrajudicial killings, suppression of freedoms and silencing of the media, it is exactly what's happening. I mean, what was happening back then. Back then, we didn't have this kind of interconnectivity. Kenya right now is more interconnected than ever before. We have Wi-Fi, we have the internet, we have phones. The whole media is out there, everyone is paparazzi. So right now, this country is more interconnected than ever, and the institutions like the police have forgotten that we've moved. Time has passed and people have evolved and technology is here. Back then, nobody would see those atrocities because they were not reported. The paparazzis couldn't access the events or record or put it out there. But right now, things have changed. It's everywhere. It's clear. It's in broad daylight. And we are seeing what's happening. So how am askari and the government in general, they've forgotten that time has moved. Technology is here. Things have evolved. They themselves have refused to evolve. They refuse to change. They don't evolve in terms of integrity, the delivery of the services that we mandated them to deliver. They are not honest. So they've refused to change, but time has changed. So it has come to a point that I'm asking myself, so what should stop now? Is it the people that are protesting? Like, should the protest stop so that we can stop losing the people? Or is the government going to stop unaliving the people? Kwa sababu sasa inakaa, I mean, one faction has to stop. Either watu waache kuandamana ndio we stop losing the lives, or the government stops unaliving the people. Because sasa inaonekana even next year, as the brother just said, it's clear that we're going to have another memorial anniversary. And if that happens again, the following year, I mean, it's still going to be the same song. So who's going to stop here? Is it the people or the government? So I mean, it's just a shame that in this day and age, and by the way, I don't know if you guys know that Kenya is one of the most highly ranked countries in Africa. We are highly ranked in terms of the GDP. I don't know if you know that we are number 7. We are number 7 in the population numbers as well in the continent. I mean, we've had a great reputation in sports, in other areas of excellence, like even in technology. Our M-Pesa has been selling to the world. Okay, so having ourselves out there, and now the world, I mean, the world looking at us today and all these days that we've been in the streets and looking at us in this, I mean, with this kind of grief that we're losing people in a daily, the government is not looking like it's going to change anytime soon. The president is singing the same song. So it's a shame. And mimi venye nimewaambia, mimi hata nimeshachanganyikiwa, ni maandamano itaacha ama ni maaskari ndio wataacha kuua watu. It's a very sad day, as the sisters reiterated. We should all mourn and condole with the families of the deceased. And we should continue praying for one another. Mimi personally nishasema, if I was given a chance to choose between losing the lives that we've lost, like the 8 lives that we've lost today, and the maandamano, I would choose the lives of the people. But at the same time, we want to have a just society. We want to get justice served. And how else are we going to get it if we, I mean, when we get to the streets and protest for the rights, We're going to be to get the system working and working effectively without losing lives. So yeah, it's a bad day, it's a sad day. And these people, so some of you, by the way, acha niwaambie juu, I've been listening to some characters here speak, and it's clear that some of these guys are puppets. They are outright puppets. People don't want to reason logically and rationally and, I mean, sensitively with respect to the lives that I mean, we are losing. Some of us are deeply rooted in our ethnicity. We can't move beyond the ethnic circles. We're still singing the same tribal songs. Me by the way, naboeka, but as I said, what I think should be done in this country is some serious, rigorous education. The civilians need to be educated. Na education inaongelea ni about just how best we can have the people claim for justice and continue the advocacy for human rights and not lose lives. As we said, the system that is in place right now is a very crooked system. They've infiltrated, I mean, they've infiltrated the be transporting guys from Pokot wawalete mjini. And clearly you can see that this thing is infiltrated. And as I said before, when they infiltrate the protest, they discredit the whole cause. Kwa sababu sasa they distort it, inakuwa the cause ama the objective to which it was meant to perform, it is not going to be achieved because the infiltration inaifanya ikae sasa this is a criminal group that should be unalived. In fact, hata mkisikia Ruto wakati ataongea trying to explain the deaths, atasema aje, there was a lot of violence, there was massive looting, and that's why we had to down these guys. Watajitetea hivyo na ni wao tu. Okay, I don't want to say explicitly that ni wao because I honestly don't have one single name in mind that I can put on the table and say that this guy is doing so and so or is sponsoring this and that group. But it is some of these people. I mean, it is in their circles that that is happening. It must be something. I mean, someone coming from a high rank in the society and someone who has money. We who don't have the money don't have the capacity. So it is them who should be introspecting within themselves and bring out the people that are actually sponsoring the violence that is pushing the people to lose their lives, kwa sababu sasa kama kuna violence inafanyika ama kuna hiyo looting inafanyika, unajua, by the way, the goons themselves bado ndio wana loot. Let's be honest. Na wakiloot, police wana shoot, and in the exchange innocent lives are lost. So it is a bad day, and wale watu wanaongea hiyo mambo ya "Oh, you're still stuck in your tribal roots," just get out of that. Come on and be conscious with the times that we're living in and the injustice that is happening against the people. Thank you.
Kuwa peaceful unless we have police reforms. Unajua saa hii ukichukua watoto wa shule wa primary school waweke kwa barabara hapo waanze kudemonstrate, polisi watawarushia tear gas. Hawa polisi wetu wa Kenya hawa watarushia watoto wadogo tear gas. Na hiyo that's something that has been happening. Mliona huko kwa shule sijui wapi huko, mtu akitaka kunyakua shamba huko ajenge sijui hoteli ama sijui nini, walirusha tear gas. So the problem of maandamano lies with the police. Sasa hii madaktari wakitoka waanze kudemonstrate kwa hii barabara tu peacefully, bila Gen Z, bila nini, polisi watarusha tear gas. Saa hii walimu wakianza kudemonstrate watarusha tear gas. And now this is what happens. Ikifika kwa Gen Z, hawa ni vijana wenye nguvu, hawa ni vijana wenye sometimes wanakula vitu zao, wanakuja kwa maandamano. Polisi wakianza kurusha tear gas, polisi. Hii maandamano ya Finance Bill 2024 ikianza, we were not losing lives, we were not having casualties until when polisi walikuja wakaanza kurusha tear gas, mtu akaanza kuambia tumieni nguvu kwa hao watu wafukuze, and that's when violence ilianza. Na the moment violence inaanza, polisi wanaanza kutumia sasa live bullets, and that's how the day when police watakuwa na reformed, waambiwe kwamba kunaweza kuwa na peaceful demos like in South Africa, whereby watu wana organize, wana make demonstrations tu wakitembea, waende wafike mahali wapeleke grievances zao, alafu warudi nyumbani, kungekuwa na shida. Lakini hapa Kenya mkisimama watu wawili, watatu, wanne, polisi anarusha tear gas. There's a day nilienda kuwatch game ya Gor na FC some years back hapo nyuma, then vita imeanza, fans wa Gor wamekuja, sisi tuko kwa podium huku juu, wanarusha mawe, wanarusha mawe kwa sisi wa mafans wa FC wenye tumekaa juu, hao wamesimama kwa uwanja huku wanarusha mawe. The funny thing, polisi alirusha tear gas kwa sisi wenye tumekaa chini. I was choked that day. I almost even died because it was Like it was serious. So the thing is, polisi wako na problem. Polisi wetu wanajuanga tu tear gas ni ya kurusha mahali penye kuna watu wawili, watatu ama wanne. Rusha tear gas wa disperse. Na hiyo haiwezekani. Na hapo ukianza kurusha tear gas, vita inaanza. Tunaanza kurushiana. Ukirusha tear gas, sisi wengine wanachukua tear gas wanarudisha, wengine wanaanza kurusha mawe. Sasa the moment polisi anakuwa cornered, anafungua live bullet. Unaona, anaamua kutumia live bullets on people, and that's how people are dying. But let us do this. Kama polisi siku moja tu watakuwa tu waandamanaji wanatembea wakiwa hivi, polisi wako side yao wanatembea huku na huku wakisema sisi tunaangalia nani mwenye anachukua kitu ya mtu, tunaangalia nani anavunja duka, lakini nyinyi wenye kuandamana endeleeni kuandamana. Hata watu wataongea na polisi, hakuna mtu atashughulika na polisi kujua anafanya nini. Watakaa hata watashare maji, watashare anything yenye wako nayo. But polisi wetu ni wajinga. Polisi wetu wanajua tu kama anasikia hivi, they need to sit down wa reform. At least leo penye mimi ninasema penye nimekuwa, polisi wamekuwa na adabu kidogo, kwa sababu walikuwa wana shoot juu, lakini the funny thing walikuwa wana shoot juu live bullets, unaona, na saa ile wanatupa tena tear gas. Polisi wangeacha leo kukuja kufunga mabarabara, wangeenda kuchunga State House penye waone kama mtu anaenda State House wapigane naye, lakini kufunga barabara ati mtu asiingie town. Huku ukitokea Utawala wamefungia Donholm, ukitokea sijui ni Thika Road wamefungia Guru Nanak. Sasa hiyo ni nini? Then watu wanaenda Memorial, hiyo ni nini? Sio ni kuprovoke watu. Unataka watu wafanye nini? Na watu wanaenda tu ku demonstrate peacefully. So please msiwache kumwache ku blame ati sijui watu walikuwa wana nini, wana demonstrate. Then watu wa ODM, tafadhali please msitu lecture kwa maandamano. Nyinyi ndio the kings. You are, kwanza nyinyi ni retirees wa maandamano. Saa hii people have learned from you. People are trying to do what you are doing with your father.
I think hii mambo na ODM inafaa iishe saa hii.
Saa hii your father is
Tuongee vitu zingine. Story na ODM inafaa iishe.
yeah, sasa hao wako hapa ndio wa advice.
Wacha kuprofile watu Mr.
Tunajaribu sijaita mtu yote, sijaita mtu yote jina.
Luya Elder. Wacha kuprofile watu please.
Sasa unajua wewe ni mtu ule mmoja wa ODM, ndio maana unasikia uchungu, but nyinyi ndio mnajaribu kutu advise hapa. Please my brother, hii miiba yenye inatudunga sisi imewadunga nyinyi miaka 20 na ilikuwa inawadunga mimi na nyinyi pia, kwa sababu nilikuwa natokea na nyinyi, imekuwa ikitudunga sisi wote. Saa hii mmepata karibu
Tutupie nafasi tafadhali, tuongee tu kiasi. Luya Elder.
advice bure kabisa.
Hebu kiasi tuongee.
Okay, guys, sikiliza.
Okay.
Just let me remind ourselves again. Kuna watu wamelose watoto yao. Just let's be sensitive instead of being insensitive. Tafadhali. Who is next? Nani anataka kuongea?
Aya, nataka kuongea kiasi.
I think I've been here for long, and I'll say this.
Yes, I think it's fair that we have the
Oh, yeah, King, sorry, King. I apologize.
Okay.
king on the
Mugambi.
Yeah,
mic, please.
Yeah.
Yeah, King.
yeah.
King, King, King for it. King for go for it, tafadhali.
Thank you. Thank you. I'll say this. This is a drum that we have been beating. This is something that we hoped maybe one day or today it will be a good day. But I'll say it's the saddest day of ever because I saw some. As we are discussing here, as whatever we are talking, police have also been dealt with. Some of them are injured. Our fallen soldiers, we have lost people on the way. As we speak, we have people who have not, who have been arrested by the police and they are no longer in any police station as we speak, lakini wameshikwa. As we speak, kuna majamaa hawajafika nyumbani, bado wanakimbizwa na polisi because there is nobody mwenye ataleta gari town kubeba watu wapeleke home. They are still running. If you go live here. So when we are here discussing, let's not include siasa. Time ya siasa itafika. Let's now reason as the youths in this country. Let us reason as the people in this country. How do we go about it? As we speak, Rongai hakukaliki. You know whatever happens. So when we blame, oh, maandamano ya Odinga, maandamano ya nani, it's not helping us. We're just going back to the coffers. A lot has happened today. We have families that have lost their loved ones. We have people who have not even gone back home. We have others where I think their properties were looted. I saw people running with the TV in town. I'm like, bro, Kumbe ulikuja kununua TV. So when we are discussing pointing fingers at other people, we should also ask ourselves, are our conscience clear sometimes when you go to the streets? Because we talked about peaceful demonstrations. Then when someone decides to steal from an innocent Kenyan who decided to obey our own law and decided to remain at home or maybe be part and parcel of us to do a peaceful thing, then you go and steal from him. I feel so bad, and watu wengine to reform. Where we are, we don't have to point fingers at anyone, or the police did this, or we did this. As for me, I believe we made a mistake, all of us. This time round, the police together with wananchi, there was a madam police mwenye nimeona akipigwa live, and then he was saved even with the people. So dear Kenyans, tusianze kuleta siasa, tusianze kuongea mambo ya kuvurugana. As we sit here, tufikirie way forward on how we can help one another, how we can educate each other, how we can sit on a table and exchange ideas and be like, this is the right way to go. Because as we speak, we even don't know where our friends are, if they will even reach tomorrow. Kuna watu wameshikwa, sidanganyi, kuna watu wameshikwa na hata hawajapelekwa police station yoyote. So where are they? What are they doing? Then mko hapa, mtu anasema Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, and other, those ones are at home. And I told you earlier, I think a day ago, and I said, avoid these politicians. They are the ones who are going to sell us. These guys are the hotspots. When a problem will erupt, they will disappear. We will remain in front of these police and they will deal with us the way they want. And that's what happened. I saw Kalonzo entering parliament when things became so tough. But we ungeenda parliament, kulikuwa na roadblock. So it's all about us. Don't talk about anybody else. No one will come. It's only a useless youth who will sit back at home and wait an elder to go and help you. An elder will not help you. It's you to help yourself. That's why he raised you. To the families that have wanted, but it has happened. But I hope one day we'll get whatever we're fighting for. It might take time, but it will come. It's just a matter of time. The world is watching, people are watching. I don't know how I can explain or describe Kenya as per now, but tuko pabaya. Kila siku vifo. Tujiulize tunataka nini sasa. Thank you.
Can I rebuttal or rather, can I interject?
Yeah, please, like I said.